Kiongozi wa CORD Raila Odinga alipiga kambi katika eneo la Kamukunji, ngome yake ya kisiasa ya Kibra, alikokongamana na wafuasi wake kwa mkutano wa hadhara. Swala kuu likiwa ni ubadhirifu wa shilingi milioni 791 zilizofujwa katika hazina ya vijana kwa taifa NYS na kumlazimu waziri wa ugatuzi Anne Waiguru awatimue kwa muda maafisa 21 akiwemo naibu mkurugenzi wa NYS Aden Harake. Lakini kulingana na Odinga, hatua za Waiguru ni kifunga macho tu.
Mara ile ingine niliongea juu ya mambo ya wizi katika idara ya NYS. Nilisema ati mawaziri watano walikuwa wamewachishwa kazi, waliambiwa ati wakae kando wafanyiwe uchunguzi, na nikasema Bibi Anne Waiguru naye vile vile akae kando. Wakaniambia mimi ati mimi namdhulumu Anne Waiguru bila sababu.
Odinga anadai Rais Uhuru Kenyatta anamkinga waziri Waiguru asipigwe darubini kuhusiana na matumizi ya fedha za NYS na bajeti nzima ya wizara ya ugatuzi. Kupitia kwa msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu, Rais Kenyatta amesisitiza Waiguru hana hatia na kuwa yeye ndiye aliyepiga kamsa alipobaini dosari katika akaunti za NYS kupitia kwa mtandao wa malipo ya serikali IFMIS.
Milioni 800 imeibwa, na mimi nilisema ati huyo bwana Bi Waiguru jina yake ilikuwa katika ile list of shame ambayo Uhuru alipeleka kule bungeni, lakini Uhuru alitoa jina yake kabla hajapeleka hiyo list kule. Maana yake walikuwa wameiba zaidi ya shilingi bilioni 1. Mimi nimesema kama anasema nimesema uongo, wanipeleka kotini.
Waziri Waiguru hata hivyo amesisitiza hana lolote la kuhofia na kuwa yeye ndiye aliyezima uporaji wa rasilimali za umma.
It's not about being junior or senior, it cuts across, is who signed. So they're the officers who transacted in that fraudulent case.
Maafisa wanne waliosimamishwa kazi kwa muda ni wa wizara ya ugatuzi, huku 17 wakiwa ni maafisa wa ngazi za juu katika NYS. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.